Mwalimu huyu mteja wangu Mwalimu Samson Samuel Mkotya anashtaki Tume ya Utumishi wa Walimu pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali kwa sababu Tume ya Utumishi wa Walimu inataka kumfukuza kazi kwa namna ambazo anafikiri sio halali. Sasa kwa juu juu inaonekana hivyo, lakini ni kesi muhimu sana kwa maana hii. Kwenye maombi ambayo tumeyaleta, huyu mwalimu amesema kwamba hizo kanuni za Tume ya Utumishi wa Walimu ambazo zinatumika kwenye mashauri ya kinidhamu dhidi yake sio kanuni halali kwa sababu zilitungwa na Rais Magufuli, wakati sheria ya utumishi ya Tume ya Utumishi wa Walimu inasema kwamba kanuni za Tume ya Utumishi wa Walimu zinatakiwa kutungwa na waziri. Kwa hiyo ni kesi muhimu kwa maana kwamba moja ya mambo ambayo yanabishaniwa ni mamlaka ya rais, kwa sababu rais ndiye aliyetunga kanuni hizi, amezisaini mwenyewe na amesaini kama rais. Kwa hiyo inaibua maswali makubwa sana ya kisheria. Je, rais kama rais ana mamlaka ya kutunga kanuni wakati sheria mama inasema kanuni zitungwe na waziri?